Baada ya dakika 90 hapo hawaamini macho yao. Orlando hawaamini macho yao.
Ila kawimbo wako ukiimbiwa wewe kanauma.
Hii baada ya dakika 90 hapo
Imba wewe, ila ukiimbiwa.
Orlando ashaloa nne hivi. Orlando ametepeta hapo, itakuwa patamu kweli kweli. Lakini hapo ukigeuka sasa, naanza na wewe na katika kikosi pia naanza na wewe. Karibu.
Nafikiri golini Aishi Manula ataendelea kuwepo hapo.
Ndio.
Kwenye eneo la center back inawezekana kukawa kuna mabadiliko kidogo kutokana na Joshua Onyango kutokuwa fit juu ya huo mchezo. Kwa nafikiri nafasi yake kwangu mimi nitapenda achukue Kennedy Wilson kulingana na jinsi ambavyo amecheza mechi ya Polisi Tanzania.
Ndio.
Alikuwa na mchezo mzuri sana, ana speed ya kutosha, ni mrefu, ana uwezo mzuri wa kudeal na mipira ya hewani. Henock Inonga kama yupo fit pia atachukua hiyo nafasi kulingana na pace yake na uwezo wake wa kuzuia. Kwa hiyo hao ni ma center back wawili ambao nitaenda nao. Ma fullback ni kama kawaida, nafikiri Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wataendelea kubaki kwenye hizo nafasi. Eneo la katikati pia kulingana na atakuwa anakosekana Kanute, basi kama atakuwa fit kwangu nita opt kwenda na Tadeo Lwanga. Mechi na Coastal Union alikuwa sehemu ya kikosi, lakini mechi ya Polisi Tanzania hakuwa kwenye sehemu ya kikosi kilichoanza.
Ndio.
Mzamiru yupo fit kwa muda mrefu hajaumia, lakini performance yake kwangu imekuwa haishawishi. Kwa hiyo nitagambo kwenda na Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude kwenye eneo la viungo wawili wa katikati. Juu yao maana wale watatu wa juu nita opt kwenda na Peter Banda, Morrison pamoja na Sako, then namba 9 nitamaliza na Mugalu.
Oh. Yaani hicho kilichokizungumza juzi wakati tupo production na Anuari Binde alibainisha kwa nini Peter Banda.
Nafikiri kulingana na options zinaanza kuwa chache, maana kama utamtoa Peter Banda manake labda Rally Bwalya ama nani ule Kibu Dennis.
Yeah.
Kibu ambaye toka kipindi ambacho anapewa nafasi ya kucheza kidogo ilikuwa inaonekana bado injury ilikuwa haijamwacha salama sana, fitness yake inaonekana sio nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo anatakiwa aitafute kwanza fitness level yake iwe nzuri. Bwalya nafikiri ndo ambaye anawaangusha watu. Angekuwa kweli ameikamata ile nafasi, ungesema kwenye namba 10 muweke yeye Rally Bwalya. Kulingana na wachezaji watatu wote ambao nimewataja, hakuna mchezaji mwenye sifa stahiki za kusema huyu acheze namba 10 alafu akaikamata vizuri. Kinachoonekana kwa Rally akipewa nafasi inakuwa ni ngumu kwake kuonyesha kwamba nini ambacho anaweza kukifanya. Kwa hiyo saa nyingine unaweza bora tu labda Ugambo kumchezesha Morrison kwenye hilo eneo, anaweza akachukua mpira katikati ya uwanja akadribble kuelekea mbele akakupa kitu chochote kuliko kusema uende na Rally Bwalya ambaye mara kadhaa ukimpa hiyo nafasi amekuwa ana disappoint zaidi ya kuonyesha labda kwamba kuna kitu fulani naweza nikakifanya.
Sawa, Anuari Binde, wewe unasemaje? Unabadilika?
Mimi nitabadilika kidogo.
Ndio, karibu.
Naanza na Manula. Pembeni nitakuwa na Kapombe pamoja na Zimbwe, lakini katikati atacheza Baka pamoja na Kennedy Juma.
Ndio.
Na hii Kennedy Juma kwa sababu Orlando wanapenda kutumia counter, kwa hiyo lazima upate mtu ambaye ana pesi kidogo na nguvu. Ukimwangalia Wawa pesi yake kidogo kwa sasa imepungua na nguvu zimepungua, lakini Kennedy bado ana hiyo energy na anaweza kupambana juu na chini. Kwa hiyo namweka hapo, lakini katikati nitaenda na Mkude kama holding, lakini itaenda na Mzamiru.
Ndio.
Mzamiru mechi kama hizi ndo lile neno lake, jina lake lile watu wanapenda kulitumia, kiungo punda unamhitaji ambaye atapanda na kushuka, na hii ndo kazi ambayo Kanute alikuwa anaifanya.
Kiungo punda.
Unamuona ni kama ni box box midfielder, anaenda kusaidia mashambulizi, lakini pia anarudi kwa wakati kwenda kuongeza namba ya ulinzi.
Ndio.
Lakini katika eneo la juu nitamweka Sako kulia, nitamweka Bwalya katikati, nitamweka Morrison kushoto. Lakini pia juu yao anasimama Chris Mushimkope Mushimba.
Mbuga leo.
Yeah. Pablo nimemsikia, lakini kwa dakika hizi hata tuongee nini?
Ndio. Kabisa.
Muda umeshakwisha.
Muda umekwisha.
Na mwalimu kwa sababu ndio shughuli yake, ndio professional yake, Naamini amekiandaa kikosi vizuri.
Kilichobaki ni ukatili tu
Tunaamini yani wanaenda kumaliza kila kitu uwanjani.
kabisa.
Naamini wachezaji wa Simba kama Kaizer watafanya mara mbili, wao watafanya mara 20 ya kile ambacho kifanya Kaizer, ili waweze kutumia home advantage na kwenda mbele.
Na nimependa umetumia neno mara mbili zaidi ya Kaizer Chiefs,
Vyovyote unavyofanya ukiwa nyumbani, lazima jasho likutoke mara mbili, lazima ukimbie mara mbili, lazima utengeneze chansi mara mbili wanaofanya wenzako, na utumie vema.
na uzitumie vema pia hizo chansi, manake huo ni ugonjwa kweli kweli ambao upo Simba pale.
Kwa hiyo ya na
Ugonjwa wa kukosa nafasi ni ugonjwa mkubwa sana ambao unaandama eneo la ushambuliaji la Simba. Ndio
kwa wachezaji wengi wa Simba naamini kabisa stage hii walishafika
kabisa,
almost mara tatu sasa hivi. Kwa hiyo pressure ambayo wanao walishakuwa nayo msimu uliopita, kabla msimu ule kabla uliopita.
ya ndio
Kama wana wasiwasi walishakuwa nao, kwa wanajua jinsi gani ya kujiweka katika hali ya ushindani na kuweka saikolojia yao iende katika mchezo na uende kudeliver kile wanacho.
kabisa.
Siamini kama wataingia kwa kutetemeka, kwa sababu si kitu kigeni kwao, kwa wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi na uongozi kwa ujumla. Kaizer ni timu kama timu nyingine, na kama utafanya homework yako vizuri unaweza ukaifunga vizuri tu.
Orlando, I mean.
Ya, no, ya Orlando, sorry. Ni timu kama timu nyingine, na kama utafanya homework yako vizuri unaweza ukaifunga vile vile. Lakini kama utaenda tofauti na vile ambavyo inatakiwa, maanake utaadhibiwa na itakuwa dhahama.